China inaendelea kujulikana duniani kwa kuwa moja ya nchi zenye uwezo mkubwa katika ujenzi wa miundombinu. Hivi sasa katika mji wa Beijing kuna kipande cha barabara ya mzunguko wa sita kinachojengwa chini ya ardhi ambacho kinaonekana kuwa ni mwelekeo wa siku za baadaye wa mji kuwa chini ya ardhi. Ujenzi huo unafanywa kwa mashine kubwa zaidi ya kuchimba mahandaki TBM ambayo China imeitengeneza kwa kujitegemea.
Launch countdown.
Pedestrian bridge withdrawn. Cargo gate closing.
Rafiki yangu ameniongoza kutazama filamu moja ambayo ni maarufu sana nchini China. Filamu hii inaitwa The Wandering Earth. Hii ni moja kati ya filamu za science fiction ambazo zimevutia sana watu. Kwenye filamu hii kuna hadithi inayosimulia kwamba kuna siku jua lililipuka, na jua lilipolipuka watu walikuwa hawana makazi ya kukaa. Kwa hiyo ikabidi watafute makazi chini ya ardhi. Nimesikia kwamba mauzo ya sehemu mbili za mfululizo wa filamu hiyo ya The Wandering Earth yamefikia dola bilioni 1.1. Hili ni jambo la kushangaza, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba vifaa vya kisasa na utaalamu uliotumika kutengeneza huo mji wa chini ya ardhi vimeonekana kwenye filamu hiyo. Mfano ni kijiko cha ET 120 ambacho kinajulikana kama ni mantis ya chuma na lori la ghorofa lisilo na dereva linalojulikana kama AGV. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yameonekana kwenye filamu hiyo, na hivi ni vifaa ambavyo vimetengenezwa na kampuni ya XCMG ya China. Hivi vifaa ambavyo vimeonekana kwenye hiyo filamu ya science fiction ni vifaa vya kweli, sio kwamba vimetengenezwa na kompyuta tu. Kwa kweli hali hii imenishangaza sana. Unajua, hivi ni vifaa ambavyo vilitakiwa kuja katika siku za baadaye, lakini inaonekana vimeingia kimya kimya kwenye maisha yetu ya sasa. Ni vifaa ambavyo vilitakiwa kuja katika siku za baadaye, lakini vipo kwenye maisha yetu ya sasa. Siwezi kujizuia, nataka nikajionee mwenyewe kwa macho yangu. Baadaye nitafuatana na wafanyakazi wa CCTEB kwenda kwenye handaki ambalo lipo kwenye kina cha mita 30. Nina wasiwasi kidogo. Mita 30 chini ya ardhi ni kina kirefu kuliko sehemu yoyote ya mji ambayo iko chini kabisa ya ardhi. Sasa tumefika. Hapa ndipo mahali ile mashine ya kutoboa mahandaki, yaani Yunhe Hao, inapofanya kazi. Hii ni mashine yenye kipenyo kirefu zaidi na ni mashine ambayo China ina haki miliki ya kutengeneza na ina haki miliki ya ujuzi. Hii ni mashine ambayo inatumia teknolojia ya kuiongoza mashine hiyo kufanya kazi. Mkuu wa mradi ameniambia kwamba mashine hii ya Yunhe Hao inachimba handaki kwa njia ya ngao. Hii ni njia ambayo ina ufanisi zaidi na ina usalama zaidi ikilinganishwa na njia ya jadi. Njia ya jadi, kwa mfano, tukitaka kuchimba handaki lenye urefu wa kilomita 5 inaweza kuchukua zaidi ya miaka 3. Lakini kwa kutumia mashine hii ya Yunhe Hao, kazi hiyo inatumia muda wa miezi 6 tu. Kwa hiyo ufanisi wake na kasi yake vinaongezeka. Mashine hii ya kuchimba mahandaki imekusanya uwezo wa aina mbalimbali. Kwanza ni kuchimba, pili kuweka mabomba na tatu ni usafirishaji. Lakini kwa upande wa pili inapunguza muda wa uchimbaji wa hilo handaki, hatari za usalama na vile vile idadi ya wafanyakazi kwenye uchimbaji. Kwa hiyo kama inavyoeleza filamu ya The Wandering Earth, jua litakapolipuka, mashine ya Yunhe Hao ndio itakayosaidia sana kujenga miji chini ya ardhi. Tunachokiona ni handaki lililochimbwa kwa hii mashine ya Yunhe Hao ambalo kipenyo chake ni kikubwa kabisa, ni kipenyo cha mita 16.07. Lakini vile vile barabara au handaki la barabara lililojengwa refu zaidi kuliko yote hapa nchini China likiwa na urefu wa kilomita 7.37. Lakini ujenzi umetumia teknolojia mbalimbali za kisasa, teknolojia ambazo zinazingatia mazingira ya kijani. Fupi tunaweza kusema kwamba tunaona teknolojia za kuondoa kelele na teknolojia za kuondoa hata moshi. Kimsingi au kiuhalisia tunaweza kusema kwamba mradi huu umezingatia ujenzi usiosababisha uchafuzi wa mazingira. Hii ndio sehemu ya ngao. Handaki zima lina jumla ya mizunguko 3671 na kila mzunguko mmoja una jumla ya ngao 10. Kwa hiyo kwa ujumla handaki zima lina jumla ya ngao 36,710. Leo ngao chache za mwisho zitakamilika, na baada ya kukamilika handaki hili itakuwa ni barabara yenye pande mbili ikiwa na njia sita kwenye kitovu cha pili cha mji wa Beijing. Mkuu wa mradi ameniambia kwamba wametumia muda wa miezi 6.5 kutengeneza mashine ya kutobolea handaki, na wametumia muda wa miezi 7.5 kuchimba mashimo mawili kwa ajili ya kuingiza hizo ngao, lakini vile vile wametumia muda wa siku 60 kuunda mashine mbili kwa ajili ya kuweka zile ngao chini kwenye hilo handaki, lakini vile vile wametumia muda wa miezi 2.5 kukamilisha kutengeneza mashine ya muda ya kuzalisha umeme. Lakini cha kushangaza ni kwamba kasi ya uchimbaji wa mashine hiyo ni mita 24 kwa siku au mita 542 kwa mwezi. Hii ndiyo kasi ya ujenzi ya China. Ni kasi inayoishangaza dunia. Tunaweza kuona sakafu mbili. Sakafu ya kwanza ni magari yanapita, lakini sakafu ya pili ni sehemu ya handaki la usalama. Hii ni mara yangu ya kwanza kuona handaki lenye ghorofa mbili. Kwangu ni maajabu. Handaki hili limeundwa kwa ngao. Sehemu ya chini ya handaki kuna kalafati, lakini hata ukikanyaga unaona kwamba kwa kweli ni handaki ambalo ni imara sana. Hapa kuna vikundi 28 vya mashine. Mashine ya kutoboa handaki yenyewe iko mbele, na mashine hizi 28 zinafanya kazi ya kuweka ngao au kukamilisha sehemu zilizotobolewa na mashine ya kutoboa handaki. Na huyu mwendeshaji anafanya kazi ya kuunganisha au kukamilisha sehemu hiyo ya nyuma. Taa zenye mwanga zikimulika ndani ya barabara inayoelekea mbali ambako inaonekana kama ndio kwenye siku za baadaye. Wakati nikiangalia kwa makini, natambua kwamba binadamu wadogo kama sisi tunakuwa na uwezo wa kujenga mradi mkubwa kama huu. Mfanyakazi aliniambia kwa hisia kwamba China haikuwa na teknolojia ya kuwa na mashine kama hii. Teknolojia ya mashine ya kuchimba handaki ilikuwa ni ya nchi za magharibi, na China ilitegemea teknolojia hiyo kutoka magharibi. Na zamani mashine moja ya kuchimba handaki kutoka Ujerumani iligharimu dola za Kimarekani milioni 1. Lakini China ilifanya juhudi za miongo kadhaa kwa kujitegemea na hatimaye imekuwa na mashine yake yenyewe. Miongo kadhaa ni maneno rahisi ambayo mtu yoyote anaweza kuyasema, lakini mchakato wa miongo kadhaa si kitu rahisi. Kwa kweli natoa heshima kubwa kwa wafanyakazi na watafiti waliotengeneza mashine hii. Wafanyakazi wameniambia kwamba baada ya kukamilika kwa mradi huu, barabara ya mzunguko wa 6 itapita chini ya ardhi na juu yake kutakuwa na bustani ya mzunguko wa 6. Lakini muhimu zaidi, lile tatizo la barabara kugawa mji katikati litakuwa limeondolewa. Nimeishi hapa Beijing kwa muda mrefu sana, kwa hiyo naufahamu vizuri sana mji wa Beijing. Na ukiutazama mji wa Beijing kutoka juu, unaweza kuona kuna barabara ya mzunguko wa 6 ikiwa na madaraja mazuri sana, na handaki linalochimbwa kwenye hiyo barabara ya mzunguko wa 6 inaongeza ufanisi wa usafiri katika barabara hiyo ya mzunguko wa 6. Ujenzi wa handaki lenye urefu wa kilomita 7.4 kinaweza kuonekana kama ni kitu rahisi, lakini ukweli wake ni kwamba ujenzi huo umepita katika maeneo 55 yenye utatanishi sana. Kwanza, kuna kituo kikubwa kabisa cha uchukuzi Cha Asia kilichopo chini ya ardhi. Kuna maeneo ya biashara, kuna reli, kuna subway, lakini vile vile kuna barabara kuu na kuna mito. Na yote hayo yamefanyika kwa msaada wa mashine hiyo ya kutobolea mahandaki. Ujenzi sio ujenzi wa majengo tu. La muhimu ni kufikiria kwamba ujenzi huo unaleta mabadiliko gani kwenye maisha ya binadamu. Kwa sasa nchini Tanzania tunapozungumzia swala la miundombinu, tunazungumzia yale madaraja kama daraja la Ubungo ambalo limerahisisha muda wa kusafiri kwa watu wanaotoka Mbezi na Kimara kuelekea Kariakoo na Posta, lakini vile vile daraja kama la Kigamboni ambalo limerahisisha usafiri kutoka eneo la Kivukoni kwenda Kigamboni. Madaraja kama haya na madaraja mengine ndiyo manufaa ya teknolojia katika kurahisisha maisha ya watu. Lakini bado kuna changamoto nyingi kwenye swala la miundombinu kwenye ardhi kubwa ya Tanzania. Kwa mfano, kama mashine ya kutoboa mahandaki ingetumika, basi hatari inayoonekana kwenye milima mirefu kama mlima wa Sekenke kule Singida ingekuwa imeondolewa, na hatari za magari kuanguka kwenye mlima mrefu na hatari wa Kitonga kule Iringa vile vile ingekuwa imeondolewa. Haya mambo si mambo ya kufikirika tena kama ilivyo kwenye filamu za science fiction. Ni mambo yanayowezekana. Baadhi ya wakati maendeleo ya teknolojia sio maendeleo ya ufundi tu. Kila kunapokuwa na maendeleo ya teknolojia yanatakiwa kuonekana, kugusa na kubadilisha maisha ya binadamu. Inawezekana kwamba tunachelewa kuona mabadiliko yanayoletwa na teknolojia hizi, lakini ukweli ni kwamba teknolojia inaleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Ninachotaka kusema ni kwamba China imenifanya nione mfano wa nchi inayojipatia maendeleo kwa njia ya kasi na kwa amani. Na maendeleo yake yapo katika upande wa sayansi na teknolojia. Na hivi vinanipa matumaini kwamba na mimi siku moja nchi yangu ya Tanzania inaweza kupata maendeleo kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Napenda kukukumbusha, piga hatua. Siku nzuri tuliyodhani kuwa ni ya baadaye sasa imefika.